Taarifa inayonifikia kwa sasa ni kuwa kumetokea mfumbuzi mmoja kutoka Japani ambaye anafahamika kama Nyuki Aizawa. Nyuki Aizawa anatokea Japani na amezindua sidiria ambayo itakuwa inafunguliwa kwa kutumia alama za vidole vya mtumiaji ama mpenzi wake. Kulingana na Aizawa amesema ya kwamba lengo la kufumbua hiyo sidiria ni kwamba alikuwa anataka kupima uaminifu wa watu ambao wanapendana ama watu ambao wako wawili ambao wanaheshimiana na kuambiana mengi na kutumiana. Amesema ya kwamba lengo lake ni kuwa anataka kupima uaminifu. Kwa hivyo hiyo ni sidiria ambayo inavaliwa na mwanamke, lakini wakati inafunguliwa, aidha inafunguliwa na mtumiaji wa sidiria hiyo ambaye ni huyu mwanamke ama mpenzi wa mwanamke atakuwa anaifungua. Amesema ya kwamba mara ya kwanza haikuwa kama ni kifaa cha kutumiwa na kila mtu, lakini amesema ya kwamba imevutia umma na watu wengi wameanza kuitafuta ili kuhakikisha ya kwamba wanapima uaminifu wao. Na inasemekana ya kwamba sidiria hiyo itakuwa inaonyesha hata sehemu ambapo uliko, mahali umeenda na yule ambaye amekuwa naye, kwa sababu akigusa hiyo sidiria itakuwa ina reflect. Ukitaka kujua nani,